Mimi ni mkaji ya Voi constituency. Mimi kuzungumza hiyo mambo ya hiyo uchaguzi hii imepita, hiyo uchaguzi ilikuwa sawa, na kupitia mambo ya Chebukati hiyo pia tunapongeza Chebukati sana na hiyo mahesabu yake vile amefanya na vile amejitokeza na akatangaza hadharani na William Samoei Ruto ndio inakuwa rais wa Kenya. Sisi kama Wakenya na Taita Taveta kwa ujumla tumekubali, kwa sababu sisi tuko Kenya moja na sisi ni wananchi moja. Raila na Samoei Ruto ni brothers. Hakuna kitu inaweza leta uhusiano ya vita pande hii na pande hii, mafurugo. Hata Wakenya kuangalia kimakini wameona mambo imetulia na mambo inatakikana iwe namna hiyo. Tukue utulivu, biashara ianze kufanyika. Wale Wajaluo wanaweza fikiria Raila anaweza pata kiti. Tafadhali tukue tulivu, kwa sababu hii si kwa lengo letu, haikupigiwa hesabu kutoka kwa Mungu. Hii ilipigiwa hesabu opposite. Tunaomba kwa nyenyekevu tusikae na furugu ama kurusarusa maneno pande hii na pande hii. Tuangalie vile watoto wetu wanaweza fanya biashara na wanaweza fanya kazi kwa umoja, na wana watoto wako shuleni, tunaomba warudi shuleni kwa sababu hakuna mafurugo yoyote. Tunataka biashara isimame imara. Wale watu wanatoka sehemu za Central, tafadhali usifuruge maneno ingine, oh sijui nini nini nini. Samoei Ruto ni ule ule, hakuna msaliwa mwingine, ni yeye tu, hakuna maneno ingine. Tuangalie, tunaomba Samoei Ruto, tafadhali kiongozi wetu, angalia Wajaluo kule Nyanza, lete maendeleo kule, peleka maendeleo Central, peleka maendeleo Coast, tu maneno iende sawasawa. Mambo ya oo sijui nini nini, hiyo ilikuwa ni wakati wa siasa, lakini wakati wa siasa imeisha. Tukae kama wandugu, tufanye maendeleo, Kenya iwe na mabadiliko. Ule mwenye naomba wa Kenya mwenye anaweza onea mwenzake, oh huyu ni Mjaluo, oh huyu ni Mkikuyu, oh sijui nini, mambo kama haya tuwache kuvaa zile uniform za wale masiasa, turudi kuchukua mwenzako kama ndugu yako. Naomba Mheshimiwa Samoei Ruto, kaa na Wajaluo kama brothers. Unajua Mkalenjin na Mjaluo ni kitu kimoja. Mjaluo ndiye alikuwa mkubwa, Mkalenjin alikuwa mdogo. Sasa hata we mwenyewe unajua historia kama hayo. Usione Raila ati alikupiga vita, pana. Ni mtoto anafundisha mkubwa, saa ingine mkubwa anafundisha mtoto. Hiyo ndio kitu tunaomba unyenyekevu, Kenya yetu itengenezwe, tauni yetu itengenezwe, kila mahali biashara irudi sawasawa kama kawaida. Hii mambo ya unga inaleta furugu furugu. Bwana Samoei Ruto, wewe unajua huko nyumbani huko watu wanalima mahindi. Angalie hizo makampuni za unga mahindi ipelekwe isagwe, kila mtu aisibe kama vile kama kawaida. Asante.